Serikali ina mkakati gani wa hizi fedha zilizobaki benki? Mkakati wetu wa kwanza ni kuendelea kuwahamasisha kama hapa na kutoa taarifa kwamba fedha zipo, wakopaji hakuna, na kuweka utaratibu mzuri kuambia wananchi, kwa sababu wasiogope. Kama mlivyoona hapa, wananchi wengine wanaogopa, anajua akikopa kama anataka kufungwa. Ni kwa sababu huko nyuma hizi pesa zilitumika vibaya, zilitumika kisiasa. Yaani labda kiongozi wa kisiasa wa kuchaguliwa anachagua kundi lake, ndio anafanya mchakato wa mkopo akawape watu waliomuunga mkono. Matokeo yake wale watu wakichukua mkopo wanadhani ni hisani, yani wanagawana na biashara imeishia pale. Wanajua kwamba yule kiongozi naye ndio kawapa fadhila kwa kumuunga mkono kwenye mchakato. Kwa hiyo hazikawa hazirudi kabisa. Lakini pia sehemu zingine tumegundua kwa sababu zilikuwa hazitoki kama hivi, wananchi hawana taarifa, baadhi ya watumishi wanatengeneza mikopo hewa, anatengeneza kikundi hewa, anajikopesha yeye mwenyewe hapa kule, anapeleka upande wa kule, upande wa pili. Ukijia kugusa irudi, kwa sababu katengeneza yeye, ambia bwana, ukigusa hapo hawa ndio wapiga kula, utaharibu upepo, waachie. Leo madeni hayarudi. Ni kwa sababu tuliingiza siasa baada ya kutanguliza uchumi. Lengo la serikali ni kuwainua wananchi kiuchumi, sio kutengeneza siasa. Ndio pale mwanzo niliposema pale, kila jambo tukiingiza siasa unakifanya ili kwamba ukubalike, wakati humsaidii huyo mtu, yani jambo hilo litaharibika tu. Kwa hiyo miongoni mwa mikakati ya serikali ni kuendelea kutoa elimu, lakini pia kuboresha matakwa ya sheria, kwa sababu swala hili ni la kisheria. Lengo ni kutoa mitaji kwa wanawake, kutoa mitaji kwa vijana, kutoa mitaji kwa walemavu ili wajiajiri na waajiri watu wengine. Sasa katika sheria ile, kwa mfano uboreshaji wa masoko haya kama machinga na masoko mengine haipo. Tumeshawapa mawazo hayo wabunge wanapokutana, ikiwezekana wafanye utaratibu wa kufanya amendment ya sheria ili fungu lingine baada ya kwenda tu kwenye mitaji ikibaki hapo, basi litumike kuwajengea labda masoko, kuwajengea kitu chochote ambacho kitawakusanyisha wamachinga kama stendi ili waweze kufanya biashara hapo. Lakini pia na miongozo pamoja ya TAMISEMI kwamba tunaona kubadilisha miongozo mbalimbali ili fedha hizi zisitumike mpaka watu wawe kwenye kikundi, kwa sababu wakati mwingine kwenye kikundi unawakusanya watu tena naenda kuambia jamani, njoo mje mkope. Mtu mwingine hajawahi kufanya hata biashara wala haijui. Kwa hiyo unampa hela, lakini yeye lengo lake biashara halipo. Lengo lake yeye ni kilimo, ni kufuga. Kwa hiyo tunataka tubadilishe miongozo ili hii mikopo imfikie hata mtu mmoja mmoja badala ya kikundi. Yeye kama mkulima ayapeleke huko kwenye kilimo, kama mfugaji mfugaji, kama mchimba madini apewe mchimba madini, badala ya kusema wawe kwenye kikundi pekee. Sababu kwenye kikundi wengine wanasema jamani, mnanipa na huyu huyu kazi hafanyi, kwanza si mwaminifu. Lakini kwenye kikundi pale mnataka muwe naye, akichukua yule mwenzao anakula, waje walipe wote. Mwingine hakubali. Ndio maana wakati mwingine hela zinabaki, sema kwenye kikundi kule kuna wabadhirifu, kuna watu hawaaminiki hata kwenye jamii. Nyinyi na nyinyi mmewalazimisha wawepo kwenye kikundi. Lakini mwisho kwenye kikundi vinaundwa na sisi, ambaye njoo ili upate mtaji wakati mwingine wa kisiasa. Kwa hiyo mtu anakwenda pale hana kitu chochote, ameenda tu kwa sababu kiongozi kasema njoo uchukue mkopo, kitu ambacho inaanza kutuletea shida.